Habari yako mtazamaji wa Ambwene Media, mimi ni Ezra Mwangoka, lakini pia kuelekea uchaguzi au mkutano mkuu utakaofanyika Januari 21, 2025, nimekutana na mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili kujua mikakati yao kuelekea mkutano mkuu wa chama hicho. Habari yako?
Njema, kwa majina anaitwa Emmanuel Mwangwa au unaweza kaita Kamanda Mwangwa au kama saizi jina walotungia wanasema wakunja ngumi, na mimi ni mmoja wa wakunja ngumi, yani kwamba wanachama ambao hatuna nyadhifa mbalimbali ndani ya chama.
Lakini mpo ndani ya chama.
Tuko ndani ya chama na tuko hapo, hatutoki hapo.
Okay, sawa. Kuelekea mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia ili kuchagua viongozi wenu, wenyekiti watakaoongoza chama hicho, tunajua alikuwepo Mbowe, lakini sasa hivi pia Lissu anatamani kuishika nyadhifa hiyo. Vipi kwa upande wako, unadhani ni nani haswa ambaye unatamani awe mwenyekiti na unatamani ukimwona akiwa mwenyekiti atafikisha chama chenu sehemu fulani?
Asante sana. Kwanza kama tunavyojua tarehe 21 ndio tarehe yenyewe, tarehe ambayo wajumbe na kama chama tutaamua tuendelee kuwa chama cha siasa au la. Namaanisha nini? Nataka kujibu swali lako kwamba ningependelea nani? Mimi ningependelea mwenyekiti ambaye kwanza atakirudishia haiba iliyokuwa nayo chama kuanzia 2010 na kuendelea mpaka 2015 kuja mpaka namba 2010 na 2020. Ningependa mwenyekiti wa namna hiyo, mwenyekiti ambaye angefata katiba ya chama inasema nini, mwenyekiti ambaye angefata niseme mambo ambayo chama imekuwa ikiyasimamia muda mrefu, yani masuala ya haki kwa jamii, kwa usawa na vile vile uchumi wa moja moja, yani maendeleo ya watu kwa mmoja moja. Ndio.
Okay, unahisi ni sawa kwa Mbowe, yani mtu na makamu mwenyekiti wake wote kugombea nafasi moja, kwa sababu mpaka sasa hivi katika chama hicho kuna matabaka, kuna timu Mbowe, kuna timu Lissu. Vipi kwa upande wako?
Kwanza hiyo ndio demokrasia, ndugu mtangazaji. Na demokrasia ndani ya chama inaruhusu kila mmoja ambaye ana akili timamu, ambaye amefikisha umri zaidi ya miaka 18 na kuendelea, kwa maana ni mwanachama, lakini pia akatimiza mambo mbalimbali, kwa mfano labda amelipa ada na vitu vingine. Yeye ni mwanachama kamili, nikimaanisha anaruhusiwa kugombea uongozi wowote ule ndani ya chama. Hata angekuja jana ndani ya chama, ile tu kuitwa mwanachama wa Chadema na akatimiza vile ambavyo mwanachama anapaswa kuwa, basi anaruhusiwa kugombea uongozi ndani ya chama. Na hii kwa swala la mwenyekiti na makamu wake kugombea, kwanza sio dhambi. Sio dhambi kwa sababu ni nafasi ambayo iko wazi. Katiba yetu kila baada ya miaka 5 kuna utaratibu wa kufanya uchaguzi kwa kuwachagua wa viongozi wapya watakaoongoza chama kwa miaka 5. Uchaguzi wa mwisho ulikuwa mwaka 2019 na sasa saizi mwaka 2024, kwa maana mwaka 2025 sasa tunahesabia ni miaka 5. Kwa hiyo ni kikatiba sasa, ni mahitaji ya katiba kwamba tunatakiwa tufanye uchaguzi kwa wengine, kwa viongozi wengine waendelee kuongoza chama. Na kwa upande wa Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu, mimi sitaki kumuonya maneno. Mimi niko tu upande wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, sawa? Na kwa kusema hivi sio kwamba namdharau au simpendi mwenyekiti wangu, lakini namheshimu mwenyekiti, lakini ningependa mwenyekiti astaafu kwa ile legacy na ache legacy yake ile ile isichafuliwe. Kwa maana kwamba mwenyekiti ameingia kwenye chama akiwa kiongozi wa vijana, lakini baadaye 2004 alikuwa akabidhiwa chama kama mwenyekiti wa chama taifa akiwa kijana mdogo kabisa, na ameongoza kuanzia mwaka huo mpaka hivi leo ni mwenyekiti. Sasa mara nyingine ukishakaa sana kwenye madaraka, kuna kakitu kanaona kanakwambia usiondoke, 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 si ndio? Japokuwa wengine tunaona kabisa tunaokipenda chama tunapenda mwenyekiti apumzike, apumzike, apumzike akiwa ameacha legacy yake nzuri. Lakini kuna watu ndani ya chama pia ambao wanaona ni bora mwenyekiti akaendelea, kwamba mwenyekiti akiondoka chama kitakufa. Lakini pia na sisi msimamo wetu ni kwamba kama mwenyekiti atalazimisha kwa namna yote ile uchaguzi usio huru, usio wa haki, basi chama hichi japokuwa tutabaki nacho, lakini kitakuwa ni chama ambacho hakiwezi kushawishi Watanzania kuunga mkono yale mambo ambayo tunayasimamia, hususan swala la kuleta maendeleo na haki kwa watu wote. Ndio.
Okay, umezungumzia kuhusu kutokuwa sawa labda kwenye uchaguzi au haki. Lakini nakumbuka Disemba 22, 2024 wakati Lissu anarudisha Mbowe anarudisha fomu ile ya wenyekiti, yeye alizungumza kwamba anatamani uchaguzi uwe wa haki na uende sahihi, kwamba atakayepita awe amepita kweli, kusiwe na zile pindapinda nyingi. Nakumbuka huwa alizungumza hivyo na vyombo vya habari vingi, kwamba yeye alikuwa unahisi kama kuna kitu hakikuwa sawa au unatamani?
Waingereza wana msemo wanasema easy said than do, yani kwamba ni rahisi kusema na sio kufanya.
Kwa sasa tumeona uchaguzi wa Bavicha uliopita, wakati wanafanya uchaguzi wa mabaraza. Kwanza Chadema na mabaraza matatu. Baraza la kwanza ni baraza la vijana kwa maana Bavicha, baraza la wazee Bazecha, na baraza la wakina mama wanawake inaitwa Bawacha. Uchaguzi wa mabaraza mawili kwa maana kwamba vijana na wazee ulifanyika tarehe 13. Na tarehe 13 tulishuhudia vitendo vya rushwa, vitendo ambavyo sio vizuri kwa chama chetu. Lakini sasa saizi ni jambo la kutia aibu, sawa, kujiita mwanachadema na bado kuna wanachadema wanafanya tabia zile ambazo sisi tunazikataa, kwa maana kutoa rushwa, kupita kwenye uchaguzi kwa kutumia fedha ni jambo la ajabu kabisa. Kwa kwanza cha kujiuliza ni kwamba chama cha siasa hakina ajira, ni kwamba unalipwa, si ndio? Sasa huyo mtu inakuja anatoa hela, ina ananunua ile nafasi kwa kutoa hela. Ndio tunajiuliza sisi tumekuwaje mpaka tumefikia hapa. Na hilo ni moja ambalo sisi wanachama wa Kunja Ngumi tungependa mwenyekiti tumsaidie sasa akae pembeni, aongoze Kamanda Lissu. Kamanda Lissu tuna hakika kabisa jahazi hili atalifikisha kule ambako Watanzania na wanachama wote tunataka alifikishe.
Okay. Kuna ukweli kwamba kampeni za Lissu zinaongozwa na wale ambao walishindwa uchaguzi?
Hapana. Hivi leo kwanza hilo ilikuwa ni propaganda tu ya baadhi ya watu wachache, sawa, ambao lengo lao kimsingi ilikuwa ni kufifisha juhudi za Mheshimiwa Lissu, sawa, na Mheshimiwa Heche kuendelea. Walishapima upepo wakaona upepo jinsi ulivyo, yaani mafuriko kwa saizi, na kuhakikishia kabisa, sawa, Lissu anakwenda kuwa mwenyekiti tarehe 21. Anakwenda kuwa mwenyekiti kwa sababu gani? Numbers zinasema hivyo, wanasema numbers don't lie, si ndio? Numbers danganyi. Na kama numbers danganyi, Lissu anakwenda kuwa nani? Kwa kifupi tu, sisi tunafahamiana. Sawa, sisi tunafahamiana. Kwenye mabaraza tu haya, mabaraza, kila baraza lilikuwa lina wajumbe ambao wanatakiwa kwenda kwenye mkutano mkuu, wajumbe 33. Sawa? Jumla ilikuwa wajumbe 99. Sawa? Hasa katika wajumbe 99 mpaka saizi kwa sisi upande wa Mheshimiwa Lissu, sisi tunahojiana na mtu nafahamu kabisa. Mpaka sasa sisi tunakula 62 kwenye mabaraza tu. Kati ya ngapi? Kati ya 99, 62. Wao baki nazo zilizobaki hizo, sawa? Wao wanatumia kampeni yao imejawa vitisho, matusi, kejeli na kila aina vitu ambavyo tunavikataa. Wao ndio wanaviendekeza vitu kama hivyo, sawa? Na kwamba Lissu anaungwa mkono na watu ambao wameshindwa uchaguzi? Hapana. Sawa? Mpaka saizi wajumbe tu wa kutoka kwanza huku kwetu jimbo letu la Lupa, sawa, wote wanamuunga mkono Mheshimiwa Lissu. Ni wajumbe ambao wanakwenda kupiga kura kwenye mkutano mkuu. Sawa? Jana mkoa wa chama ni jimbo la Kibamba, sio mkoa wa chama, ni jimbo la Kibamba. Wanachama wamekusanyika na wakasema wao wajumbe wao wamewaahidi wanakwenda kumpigia Mheshimiwa Lissu, na wasiporudi na jina la Lissu na Heche, basi watakuta na chama hakipo. Sawa? Yote hiyo inaonyesha nini? Kwamba Lissu anaungwa mkono sio tu na wanachama, sio tu na watu ambao wako nje ya chama, lakini pia anaungwa mkono na wajumbe walio wengi sana. Mpaka sasa naweza nikwambia ni zaidi ya mikoa 15 ambayo imetangaza wazi kabisa kwenye press conference kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwamba watamuunga mkono nani? Mheshimiwa Lissu na Heche. Sasa hiyo inakupa taswira. Sawa? Mpaka sasa hizi sijaona hata mkoa mmoja ambao umesema utaenda na Mbowe. Sawa? Sana sana utasikia tu ni kiongozi mmoja mmoja. Kwa mfano sisi huku Mbeya tuna mwenyekiti wa mkoa huyu Kamanda Masaga, si ndio? Sawa? Yeye sisi tunajua ni kwa sababu gani yuko upande huo aliokuwa leo, sawa? Lakini mimi kutoka moyoni najua Masaga ni timu Lissu. Na hata hivyo najua Masaga atakula kama ni vitu anavifanya kwa upande wa Mbowe, lakini sisi tunajua kula ya Masaga, sawa, iko wapi? Kwa Mheshimiwa Lissu. Kwa sababu yeye, sawa, ni kula asili, si ndio?
Lakini huwezi jua.
Ndio maana kula asili, nakwambia maana ya kula asili. Kula asili, mtu ambaye msimamo ambao anao muda mrefu sana ni kuhusu Kamanda Lissu. Angependa Kamanda Lissu. Mtu yeyote ambaye anakitakia chama nia njema na kwamba kiendelee kuwa katika mioyo ya Watanzania, si ndio? Kiendelee kuwa na ushawishi ambao kilikuwa nao miaka kuanzia 2010 na kuendelea. Atapendwa Lissu awe ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini mtu yeyote yule kwa namna yote ile ambaye atataka Mheshimiwa Mbowe kuendelea kuwa mwenyekiti, si ndio? Ni huyo mtu ambaye hataki mema chama, na huyo mtu hana mapenzi na chama, huyo mtu hana mapenzi na harakati za mageuzi. Unanielewa hapo? Ndio.
Okay, mtazamaji wa Ambwene Media, huyu ni Emmanuel ambaye pia ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Umemsikia anavyozungumzia kuelekea uchaguzi huo au mkutano mkuu utakaofanyika Januari 21. Tunasubiri kuona ni nani ambaye atakuwa mwenyekiti siku hiyo kati ya Lissu au Mbowe. Lakini pia una neno la mwisho la kuambia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Hapa sasa sio wanachama tu na wajumbe ndio hasa hasa, si ndio? Wajumbe watufanyie kitu kimoja. Wajumbe wampigie kula nyingi sana Mheshimiwa Lissu, wajumbe wampigie kula nyingi sana Mheshimiwa Heche. Hao wawili ndio ambao tumeona, tumewapima, Kwanza kwa sera zao, lakini misimamo yao tunaifahamu ndani ya chama tangu mwanzoni. Sawa? Kwamba hao mpaka sasa ni watu ambao wanaweza kukivusha chama kutokea hapa tulipo kwenda huko mbele. Tukitaka chama chetu kiendelee kuungwa mkono na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, si ndio? Basi ni wakati sahihi wa kumweka Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Heche kuwa mwenyekiti na mwenyekiti msaidizi mtawalia, si ndio? Kwa hiyo wajumbe wasifanye makosa, wajumbe wasichague rushwa, sawa? Kuchagua watu ambao tayari wana vinasaba vya kutoa rushwa kuanzia tarehe 22. Tunataka tuone Chadema ikiwa mpya, Chadema imara, Chadema yenye ushawishi. Wajumbe na wasii sana, tusisikilize maneno ya watu wengine wote. Kwa neno langu la mwisho ni kwamba chonde chonde wajumbe, tunaomba mtuletee Lissu na Heche wawe ni makamanda ambao watatuvusha kuanzia hapa kwenda huko mbele kwenye uchaguzi. Mchaguzi mkuu wa mwaka 2025 mwezi wa 10. Nashukuru sana, asante kwa muda huu.
Asante sana. Huyo alikuwa ni mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nadhani umemsikia vizuri, yeye yupo upande gani na anatamani kula yake ya ndio, ya kwako wewe mjumbe na ya kwake yeye ziende kwa nani. Mimi ni Ezra Mwangoka, ulikuwa nami, lakini pia nyuma ya kamera kuna Last Sina. Tukutane wakati mwingine.